Kariakoo Derby ama Dar es Salaam Derby. Mechi ya Kariakoo Derby itachezwa kwenye raundi ya 8. Itachezwa kwenye raundi ya 8 ambayo itakuwa ni Novemba 5 baina ya Simba na Yanga saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama nilivyosema, ligi yetu kama kila kitu kitaenda sawa itamalizika tarehe 29 mwezi wa 5 2024, kwa maana mzunguko wa 30, ambapo pazia letu litafungwa na mchezo baina ya Simba na JKT, Coastal na KMC, Mashujaa na Dodoma, Ihefu na Mtibwa, Yanga na Tanzania Prison, Namungo na Kitayosce, Geita Gold na Azam, Singida na Kagera Sugar. Bahati nzuri michezo ya round 30 waga yote inachezwa muda mmoja siku moja, ambayo kwa mujibu wa ratiba yetu itakuwa ni siku ya Jumatano. Baada ya kuzungumza hayo machache, naomba kuwasilisha, na baada ya press hii basi watu wa kitengo cha habari cha Bodi ya Ligi Kuu Tanzania wataweza sasa kushare ratiba kamili ya mechi ya kwanza mpaka ya 30 kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari, ili muweze kutusaidia kuweza kuisambaza kwa Watanzania hususani wa mikoani na hata wale ambao wanaoishi Dar es Salaam. Baada ya kuzungumza hayo, basi niwashukuru sana kwa uwepo wenu na nipende kuwapongeza kwa kujitoa kwenu. Mmekuwa ni wadau muhimu sana kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Mmekuwa mkitusemea habari zetu, mkizifikisha kule ambapo sisi wenyewe isingekuwa rahisi kuweza kuzifikisha. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Mungu azidi kuwaongezea hiyo nguvu ya kuweza kufanya kile ambacho mnakifanya, na niwatakie kila laheri. Karibuni sana. Kama kuna maswali mawili matatu, basi tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaendea la Super League. Na miongoni mwa angalizo lao la msingi lilikuwa ni hilo kiukweli, kwamba baina ya hizo tarehe basi tuone namna gani ambavyo Simba wanaweza kuwa free na ligi yetu ya ndani. Na tuliwahinti kwamba tarehe ya Simba na Yanga tumeipanga hiyo tarehe 5. Kwa hiyo wakasema basi anyway wacha tuiwache mpaka pale watakapotangaza official ratiba yao hiyo ya tarehe, I mean wiki ya pili ya mwezi wa 9, and then tuone ni namna gani ambavyo kama itaweza kucheza hiyo mechi ama namna gani. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo mwisho wa siku, kwa sababu ratiba yetu ilikuwa iko tayari, na tukawaambia miongoni mwa tarehe ambazo tumefix, kwa sababu ukitazama kwenye tarehe nyingi za michezo hiyo baina ya Oktoba na Novemba, unaona mechi za Simba zina TBA. Unaona mechi za Simba zina TBA kwa sababu ya kutoa hiyo room kwa ajili ya ushiriki wao kwenye hilo shindano. Kwa hiyo leo walivyotuambia kwamba ratiba yao rasmi wataitoa katikati ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ukazuka mjadala pale, lakini wakatuambia basi anyway wacha tuiache kwanza, and then wao watakapotoa ratiba yao, and then tutaona ni namna gani bora ambavyo tunaweza tukafanya. Kama mazingira yatakuwa yaruhusu, basi tutaweza kuona namna gani ambavyo tunaipangia tarehe. Kama mazingira yataruhusu, basi itachezwa katika hiyo tarehe.
Asante sana kwa majibu mazuri. Labda kukuongezea tu hapo, ni lazima tukubali kwamba mchezo kati ya Simba Sports Club na Young Africans Sports Club ni katika michezo mikubwa.
Yeah.
Hata ukihitaja michezo mikubwa minne ya hapa Afrika, huo ni mmojawapo. Ni mchezo mkubwa fahari ya bodi ya ligi, ni mchezo mkubwa fahari ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini ni mchezo mkubwa fahari ya CAF. Kwa hiyo kitendo cha wao kuona kwamba wanaweza kufikiria namna ya kufanya kuhusiana na huu mchezo ni ishara kwamba kuna uwezekano wao katika kutoa ratiba yao ambao bado haijatoka, wakaona namna gani huu mchezo unaweza ukasalia hapa hapa. Kwa hiyo ndio sababu huu ndio mchezo pekee katika hicho kipindi ambacho mtendaji mkuu ameelezea kwamba Simba itaondolewa. Huu ndio mchezo pekee ambao bado tarehe yake haijabadilishwa, tarehe yake iko pale pale kwa sababu itategemea na ratiba itakavyotoka. Kwa hiyo majawabu yako hivyo, na nikaribishe swali la pili. Karibu sana.
Asante. Naitwa Lugano Israel kutoka EFM. Nakumbuka msimu uliopita tulikutana kwa namna hii.
Pia kuelekea kwenda kutangaza ratiba na vitu vingine. Kwanza niwapongeze kwa sababu mlijaribu kusimamia kile ambacho mlikisimamia. Niliona hata kwenye vyombo vya habari hatukuweza kuwakosoa sana kwa sababu mlisimama kwenye njia zenu ambazo mlikuwa mmezisema. Ingawaje kulikuwa na changamoto mitatu, lakini hamkuyumba sana. Lakini kuna mambo baadhi ambayo mliyazungumza kipindi kile ambacho mlikuwa mkitangaza ratiba. Miongoni mwayo nilikuwa ni swala la insurance za wachezaji. Nadhani tuliongea, tulikuwa miongoni mwa watu ambao waliuliza swali, ukathibitisha kabisa kwamba mnalifanyia kazi kwa kwenye mchakato. Sasa nataka tufahamu mpaka dakika hii pengine ni hatua gani ambazo mmezifanya.
Swala la bima kwa wachezaji ni swala la kikanuni, na linapokuwa swala la kikanuni linalazimika kufanyika, na usipofanya tafsiri yake ni kwamba kanuni inasema kwamba ni kitu gani ambacho unakuja kukutana nacho. Na bahati nzuri swala la bima ni swala ambalo mwanzoni pale wakati unasajili wachezaji wako, miongoni mwa attachment ambazo unatakiwa uattach ili usajili wako uweze kupita, document mojawapo ni ya kuonyesha kwamba wachezaji wako wote na technical bench umewakatia bima, yani wana bima ambazo zitawahakikishia usalama wa maisha yao. Kwa hiyo hilo ni jambo la kikanuni, na uzuri jambo lenyewe la kikanuni linatekelezeka kipindi ambacho vilabu vinasajili. Ili usajili wako uweze kupita, lazima uwe umeattach hiyo document inayoonyesha na inayothibitisha kwamba wachezaji wako wote na technical bench lako lote limekatiwa bima. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wale ambao wanasimamia hilo zoezi la bima basi watatekeleza hiyo kanuni, na bahati nzuri vilabu wanatusikiliza, na bahati nzuri kupitia ofisi yangu tumeshawaandikia vilabu vyote kwamba hilo ni jambo ambalo haliepukiki, wanahitaji walitekeleze kama kanuni inavyosema. Kukosa kutekeleza, tafsiri yake ni kwamba kuna adhabu, na kanuni iko very straight kabisa, ipo wazi kabisa. Kwa hiyo usajili wetu tunaufunga tarehe 31, vilabu bado vina muda. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka, swali lako limekuja wakati mwafaka, na nafikiri pia tuchukue forum hii pia, platform hii pia, vyombo vya habari, waandishi walioko hapo pia waweze kulichukua katika vyombo vyenu, muweze kulizungumza ili tutakapofika mpaka hiyo tarehe 31 basi tuone ni namna gani ambavyo vilabu vimeweza kurespondi katika hilo eneo. Ni eneo muhimu ambao hatuna budi kuliendea, kwani ndio eneo pekee ambalo linaleta ustawi na uboresho wa afya za wachezaji na technical bench. Kwa hiyo kwangu mimi kama mtendaji nimefanya wajibu wangu, tumecommunicate na vilabu vyangu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tunakwenda kwenye utekelezaji, na bahati nzuri inapopungua attachment yoyote, yani tafsiri yake ni kwamba system itadeny, yani haiwezi kupitisha usajili wako kama kuna document ambayo utakiwa uattach hauja attach. Kwa hiyo ni imani yangu vilabu wanatusikia, wachezaji nao wanatusikia, ili waweze kupushi kwa vilabu vyao, kwa waajiri wao, ili waweze kuanza ligi wakiwa wana uhakika wa kupata hizo bima za afya.
Lugano, nafsi imepoa?
Yeah.
Imepoa.
No.
Nitaruhusiwa kuuliza swali lingine?
Imepoa kabisa. Nitakurudia. Nitakurudia. Haya, na tunaomba kama alivyosema CEO, tunaomba muendelee kutusaidia kutoa elimu hii kwa klabu na wadau wengine, kwa sababu nyie ndio mastaa wetu, nyie ndio mnaotufikishia habari zetu kwao, na hata mambo mengi ambayo sisi tumekuwa tukiwasiliana nao kwa maana ya kuwataka wafanye utekelezaji, tumekuwa tukitoa pia katika mfumo wa press release, kwa sababu tunaamini tukiwafikia nyie na nyie mtaongeza nguvu katika hilo jambo.
Yeah. Yeah.
Swali la tatu na la mwisho, kama hakuna basi nimpe nafasi ya upendeleo. Yes, karibu sana.
Naitwa Nixon Mwenge kutoka Lema TV. Ningependa kufahamu ratiba inaonyesha kwamba Simba atakuwa na muda wa kutosha kupumzika kucheza Super League. Pengine ratiba ya ligi imezingatia endapo atarejea, anawezaje kucheza mechi zake pasipokuwa na mzigo mkubwa au mlundikizano wa mechi, kwa sababu siku ya kumaliza ligi itakuwa ni siku moja, kwa hiyo itabidi aendane sawa na ratiba zilizopo. Na je, endapo timu zenye ushiriki wa michuano ya kimataifa zitakuwa zimesogea mbele kwenye michuano hiyo kufika hatua za juu zaidi, ratiba ni rafiki kwao kuweza kuendana sawa sawa na ratiba za ndani?
Yeah, miongoni mwa sababu kubwa ambayo imepelekea ratiba yetu kuchelewa Yaani miongoni mwake ni kuona namna gani nzuri ambavyo hivi vilabu vyetu vinne vinaweza vikashiriki mashindano yote waliokuwa nayo bila kuathiri ratiba ya ligi kuu ya NBC. Na ndio maana nafikiri tutakaposhare ratiba yetu mtaona ile michezo ya Simba katika baina ya Novemba na ukiondoa huu wa Simba na Yanga, baina ya Oktoba na Novemba, michezo ya Simba mingi tumeiwekea TBA. Lakini pia tumejifikirisha kwamba kama swali lako la msingi ulilouliza kwamba wakimaliza kurudi wanachezaje, actually ndio ilikuwa swali gumu na ndio swali ambalo lilipelekea kwa namna moja ama nyingine kupelekea kuchelewesha hii ratiba yake, lakini tumelipatia majibu. Kwa hiyo niwatoe shaka tu kwamba tutamaliza ligi yetu bila kuwa na viporo, tutamaliza ligi yetu kama ambavyo kanuni inavyotuelekeza kuweza kumaliza. Na ndio maana nikatoa angalizo kwamba Simba, Yanga, Azam na Singida, yani watazamie kuwa na ficha ngumu kulinganisha na timu nyingine ambazo hazina mashindano hayo ambayo wao wapo. Of course hiyo iko wazi kabisa kwamba ratiba ya Yanga ama Simba haiwezi kuwa sawa na ratiba ya Mtibwa ama Mashujaa, si ndio? Kwa sababu hao wenzetu wana mashindano mengi hapa katikati ambayo wanashiriki. Kwa hiyo kama bodi tumekaa tumeyatafakari yote, na bahati nzuri tuliwaita vilabu vyote vinne, tuliviita tukakaa nao tukajaribu kuonyesha ni namna gani ambavyo wanakuja kupambana na changamoto ya ratiba ukilinganisha na timu nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelizungumza, tumelijadili, mwisho wa siku tumelitafutia dawa kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaenda nalo. Na niwashukuru hivyo vilabu vinne kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa, na ndio na kushiriki mashindano mengi ndio ina define ukubwa wako pia. Yaani huwezi kuwa mkubwa alafu unashiriki mashindano machache. Kwa hiyo bahati nzuri wametuelewa vilabu, wametupa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo ni imani yetu ratiba yetu tutaiendea kama ambavyo tulivyokubaliana, kama ambavyo vile kanuni zinavyotuongoza.